Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
Niko mbele yenu, nimekuja kuwaletea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako mke wa marehemu na watoto wa marehemu, lakini pia mama mzazi, ndugu, wana Muhambwe wote, baraza la madiwani ambao mmekuwa mkitaka kuanza kufanya kazi naye, wana Kibondo, wana Kigoma, wote mnapewa salamu za pole na viongozi wetu wa kitaifa. Nami pia kupitia nafasi hiyo hiyo ya kutumwa kuja hapa kutoa salamu za pole, nami natoa pole nyingi sana kwako shemeji yetu, mke wa marehemu na watoto, mama mzazi na ndugu na jamaa, na wana Muhambwe, wana Kibondo, wana Kigoma wote, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu injinia ambaye leo ametutangulia mbele za haki alikuwa pia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waombolezaji, leo sio siku mzuri sana ya kusema maneno mengi kwa sababu ya huzuni kubwa tulionayo. Marehemu Injinia Nditiye amekuwa mtumishi kwa umma kwa miaka kadhaa, na baadaye alikuwa mtumishi wetu wananchi wa Muhambwe kwa nafasi ya ubunge. Lakini hakuishia hapo tu. Serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mtumishi mzuri sana kwa nafasi ya naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, yeye akihudumu kwenye nafasi ya mawasiliano. Katika kipindi chake chote cha uongozi ndani ya serikali amefanya kazi nzuri sana kwenye taifa hili, amewatumikia Watanzania kote, lakini pia utumishi wake uliwezesha serikali kufanya vizuri sana. Na ndio kwa sababu leo Mheshimiwa Rais akanituma, nenda katuwakilishe na useme hayo machache tu yanayothibitisha namna ambavyo Mheshimiwa Injinia Nditiye alivyotoa mchango wake katika kuifanya serikali yetu kufanya vizuri.
Marehemu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia mwaka 1990. Katika uhai wake marehemu alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Kibondo, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Kigoma, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa mkoa na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe, Kigoma. Marehemu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuanzia mwezi Machi 2016 hadi mwaka 2017.
Aidha, marehemu aliteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi mwaka 2017 hadi Novemba 2020. Marehemu alichaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo aliendelea na shughuli zake za kibunge hadi umauti ulipomfika.
Tulikuwa naye bungeni, ninyi mnafahamu hili ni bunge jipya la 12, na alipata fursa mara ya mwisho yeye kuzungumza bungeni, mimi ndiye niliyekuwa nimekaa pale. Alitoa mchango wake mzuri siku ya tarehe 9, lakini hakuna aliyejua kwamba ni mara yake ya mwisho kumsikia Nditiye akizungumza bungeni. Alitoa mchango wake mzuri, kesho yake tukasikia amepata ajali, ajali alfajiri. Maana yake sisi wote tuwe na utayari, na yale tunayozungumza hapa lazima tuyatilie maanani, isiwe ni kawaida kwamba umeenda msibani watu wamesema maneno ya Mungu. Neno la Mungu katika Ayubu 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Sisi wanadamu tunazo taabu nyingi, lakini Biblia hiyo hiyo inatukumbusha kwamba hawa waliotangulia kulala, na Baba Askofu ametueleza vizuri, yeye kwa ushahidi alionao amepata picha kwamba ndugu yetu Nditiye maisha aliyoishi ya kiroho, basi amekwenda sehemu ambayo hata sisi tunatamani kwenda huko. Lakini ili kwenda huko lazima tufuate neno linatuasa tufanye nini tukiwa bado tu hai.
Hakika wabunge wa mkoa wa Kigoma tumepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na mwenzetu ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye ana ushirikiano na sisi sote, na alikuwa ni mtu ambaye ana upendo mkubwa. Na wote tunakumbuka hata wakati wa kampeni Mheshimiwa Atashasta Nditiye alishiriki katika majimbo yote kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi kuwaunga mkono, ikiwa inaonyesha mojawapo tu kati ya mambo mengi yanayoonyesha mshikamano na upendo aliokuwa nao. Kwa hiyo kwa kweli tunasema tumepoteza rafiki, tumepoteza kiongozi mwenzetu. Na ningeomba ndugu zangu, msiba huu wa Atashasta Nditiye kama nilivyosema, tumeupokea kwa mshtuko mkubwa. Utufundishe kwamba maisha duniani tunapita, hatujui siku wala saa. Naomba sana ndugu zangu, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kushirikiana, tuishi kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui siku wala saa.
Mhandisi Mheshimiwa Atashasta Justus Nditiye, ambaye kama mkoa tulifanya naye kazi kwa karibu na alikuwa ni mshauri mzuri kwa sekretariati ya mkoa wakati wote alipopata nafasi ya kupita mkoani, alipita pale tukashauriana naye mambo mbalimbali. Nilizungumza jana, lakini ningeomba nirudie tena kwamba alikuwa na ndoto na maono makubwa kuhusu mkoa wa Kigoma, na wakati wote alijitolea muda wake hata kama alikuwa amebanwa kupita ili kuchangia na serikali ya mkoa kuona namna ambavyo tunaweza tukachukua mawazo yake na kuendelea kufanyia kazi. Lakini kipekee ni waombe ndugu zangu wa Muhambwe na wa Kigoma kuendelea kumwombea marehemu na kuiombea familia yake iendelee na kushikamana kama ambavyo alikuwa ameshikamana na marehemu.